Wa Chamber Talkshow ni kukaribishe ndani ya magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Nikwambie tu kwamba gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele wamesema ya kwamba Pinda adhabu ya kifo ifutwe hapa nchini. Akizungumza waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Pinda kwamba adhabu ya kifo iweze kuondolewa hapa nchini Tanzania, na ni jambo zuri pia. LHRC yapata kupaza sauti ndoa za utotoni, lakini RC Mara amuonya Mwita Waitara kumkwamisha alia hadharani. Jana tumeona namna gani ambavyo Mwita Waitara akiweza kulia hadharani akizungumza mambo mengi. Nunua gazeti la Mwananchi ili uweze kufahamu hayo ambayo yanaendelea. Lakini watimua mbio baada ya kuachiwa huru hawa ambao walikuwa wamekamatwa na madawa ya kulevya, wameachiwa huru katika mahakama ya Kisutu kule jijini Dar es Salaam mara baada ya upande wa mashtaka kutohudhuria karibuni mashauri matano. Yote haya yameandikwa, lakini nikiachana na gazeti hili, gazeti la Nipashe nasema adhabu ya kifo ifutwe. Ni kauli hiyo ambayo imetolewa na waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Lakini walalamikia mfumo wa malipo ya kielektroniki kudhurumu chenji. Chenji maana wakati mwingine pale inabaki. Sasa watu wamedhulumu. Lakini mbaroni madai mauaji kunyofoa sehemu za siri. Hii habari imetokea mkoani Singida. Watu sita mbaroni kwa kuweza kufukua makaburi, lakini kunyofoa sehemu za siri. Odinga alani ya uvamizi mali za Kenyatta. Lakini mvua ya jeruhi yabomoa nyumba na barabara. So sawa. Lakini pia gazeti la Tanzania Leo, Kamala kuipaisha Tanzania kimataifa, ndio ambayo ameandika Uhuru pendekezo mbadala adhabu ya kunyongwa. Lakini Majira, ziara ya Kamala kumpaisha Samia. WB yaridhishwa na Rais Dr. Samia miradi ya PPP. Katika habari za michezo, Chama Inonga wanasa rada za Raja, mashabiki kuishuhudia mechi usiku mnene. Saka kulipwa milioni 123 kwa siku Arsenal. Lakini Morocco apindua meza Yanga, mabosi wamuita mezani faster. Ishu yake iko hivi, chukua gazeti hili ili uweze kufahamu yale ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Amini Nyaungo, nikwambie karibu sana.